Sao unanirudisha mahaba, niko tabani, njoo nipoze moyoni. X.
Kama mwaka mmoja, miaka miwili, tukatoka tukaenda Kenya, Kenya tukaenda mpaka Ulaya, nikakaa tena miaka miwili Belgium.
Mm.
Kutoka Belgium nikaenda Madagascar, Mauritius, Seychelles, Mayotte, Reunion, wapi huku kote visiwa vya nani vya nani, kisha nikarudi Kenya.
Mm. Ukarudi tena Bongo.
Kenya jo mwaka 97 tukarudi hapa Tanzania. Yeah.
Oh, kwa hiyo karibia miaka 6 7 hivi mnazunguka tu kwenye kupiga tua na nini na nini.
Yeah, yeah, tu ya.
Na wakati ukiwa unatoka Kongo, uliacha mchumba, uliacha mke?
Hapana, sikuachi kwa sababu alikuja mtoto, nikuja mdogo, hata sina mandefu.
Mm. Asi unajua ile ukirudi ukiwa kijana sasa pale damu si ndio inakuwa inachemka, lazima una mchumba au nini, unajua zile girlfriend.
Yeah. No, walikuwepo ile nzo, walikuwepo, walikuwepo.
Eh. Mhm. Na walikuwa hawana ahadi yoyote ya kwamba kuna hata mmoja labda atakuja kuolewa na wewe kwamba ngoja niende Tanzania nikaweke mambo sawa.
No, unaona Tanzania Mungu kaijalia kwa sababu wanawake wengi wazuri. Uko na ule enzi tulikuwa watoto, leo uko na huyu, kesho uko na huyu, wote uko na kukimbilia kimbilia.
Mhm.
Na ile enzi ukamwona Nyoshi Sadaki alikuwa bwana.
Mm.
Oh, sorry, sorry.
Usijali.
Yeah, sorry.
Mambo, mambo. Mambo, mambo. Mambo, mambo. Mambo, mambo.
Marilou Mamane, Tache de beauté, Bruxelles. Roja Mzungu. Na ile una wakati ujana huko nakuja hivi, watoto walikuwa wanapatikana wengi. Akija alikuwa anasema wanapatikana, lakini niko sawa wanapatikana wengi, lakini hakuna future.
Mm. Eh.
Si unaelewa eh?
Eh, ujana pale pamba nyingi, suti nyeupe nini, yani sasa ni kuvaa tu.
Ujana hakuna, kila ni kuvaa tu, ni kuvaa tu, kila mwanamke anakupenda.
Mm.
Uko sasa mwanamke akisha kukupenda na ile utoto unafurahi, niko na mwanamke huku huku huku, sasa future hakuna.
Eh.
Najua nakuta nasema mtu hawezi kuoa.
Kwa nini uliamua kuja kumalizia Tanzania? Yaani ukazunguka huko kote, kwa nini sio Kenya, kwa nini sio Belgium, sio visiwani huko?
No, ni kuamua sasa mtu gisi unapenda eh.
Mhm.
Unaamua gisi unapenda eh.
Kilikuvutia nini hasa ikawa ni Tanzania?
Mi ni muziki tu ndio imenivutia sasa nifanye muziki Afrika.
Mhm.
Unaona unaweza kwenda Ulaya, Ulaya huwezi kufanya muziki. Ulaya kuna mambo mengi sana. Mtu asikuta si mimi naenda Uholanzi, nimefika Paris, Belgium, nini kama miaka 4 iliyopita nalikuwa huko. Kwa hiyo Ulaya inapendeza enda kupiga muziki unarudi.
Mm.
Unaenda unapiga, lakini ukabakia kule hivyo hivi unapotea. Utakia pa kujikuta unaenda saa nyingine unaenda kufanya ndo katumike sehemu fulani, kazi yenyewe kutarajia ufanye.
Mm.
Uko unajua sasa na mimi ile vitu mimi sipendake. Uko naelewa? Uko naelewa? Hata ndugu zangu walikuwa wanapenda nibaki huko, akasema nibaki nifanye nini?
Mm.
Nifanye nini? Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki, naenda kuendelea na muziki wangu. Uko unaona jo basi kitu kile kilinivutia mimi nibaki Tanzania ni kufanya muziki ya kwangu binafsi, kutengeneza jina langu, kutengeneza maisha yangu na ya watoto yangu, basi hiyo tu.
Mhm. Na katika ziara zako zote ni wapi ambapo wanawake walikung'ang'ania sana? Yaani unakumbuka yani moja ambayo ilileta vagi?
Mwanawake unaweza kugang'ania sehemu yote.
Eh, lakini lazima kuna moja ambayo ilikuwa ni ile babu kubwa yani.
Mimi nesha nafanya Kenya, nesha kushuhudia wanawake wananipigania.
Eh, eh,
Sawa, wanisha kunipigania Kenya.
eh, eh.
Tena mara nyingi. Hapa nimeshuhudia wanawake wanisha kunipigania mara nyingi. Uko unaona, kwa hiyo nikizani ni kitu kinatokea, ni kitu wenyewe hawezi kupenda.
Acha.
Utashtukia tu unasikia sema watu walinani na mimi kama star nafanya kama kwa sijue chochote. Hata niko naona napigana pale, naona tu nanyoosha njia kwenye gari naenda, auelewi kinachotokea ni nini.
Mm,
Kule watu watasikia sema Nyoshi, Nyoshi ni bwana yangu.
mm,
Nyoshi mimi.
Wewe tunapigana mimi tunaenda kulala kwake. Hivi ni mambo kama sio, unaelewa? Njoo kula tabaki wala vurugana vurugana hivyo huku, kumbe mimi huku kabisa sipo huko kabisa.
Eh.
Unaelewa, njoo hivyo.
Ushawahi kufumaniwaga labda uko na mpenzi wako?
Mimi nasha kufumania, yani nasha kufumania na marehemu mkwangu Rukia. Ndio nalimba kile nyimbo.
Eh. Eh.
Nani yule hajai kufumaniwa na mke wake?
Mm.
Anyoshe kidole juu, ajitokeze hadharani. Mimi nisha kufumaniwa. Ndio maana nalimbaka hiyo ya.
Ilo varangati lilikuwaje sasa? Ulilituliza wewe ama wewe ulichomoka ukawaacha wamalizane wenyewe?
No, lilitulia kwa sababu wakati tulikuwa tunafanya mazoezi, ule shemeki yako alikuja, tulikuwa ni mazoezini.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa kulikuwa na watu wengine walimpigia mama simu. Uko unasikia? Kumbe mama kati anakuja, alikuja kapaki gari yake iko mbele pale, anaangalia, anasubiri tuone tutatoka vipi ili atufate kama tunaenda wapi. Kumbe bahati yake pia mbaya, wakati mimi natoka hivi, fame tukatoka ne pale nje.
Mm.
Wakati ilikuwa nishafika kama masaa moja hivi, kumbe mama anapaki gari kule, mimi sijue. Mimi nakaa naye hapa hivi, tuko tunaanga sura sasa, kama uko na gana na fame yako na mwanamke wako mnashikana te, sivyo?
Eh. Mnajiachia.
Mnajiachia mnashikana hivi, kwa shikana naye vizuri hivi, uko nasikia?
Eh.
Kumbe mama anaona sasa kama dakika 10 napita.
Huyu hapa.
Unaelewa, anaona kama dakika 10 napita, aseme hapana, cha tu nitoke. Kidogo tu hivi niko na mtu anatutokea mbele. Oh, nikasimama kwanza, lakini nikakamata ile fame nikaikokota hivi.
Ukasimama.
Njoo huku, maana mimi namjua mama gisa.
Ukajua hapa kinanuka.
Mama hapa alikuwa ananiwembe na nini kila kitu mimi namjua.
Mm.
Uko nasikia? Na huku tumekuwa na shemiki yangu Mkameruni moja hivi alikuwa hivi na wanamuziki nini na nini uko naona.
Mm.
Nikasema mama akasema, anti njoo kwanza nikwambie. Nimekasema umwambie nini aende wapi?
Eh.
Ongea tu hapa. Sasa ikamuuma sana mama. Ikabidi naona atoe macheni zake zile za gold.
We.
Akamata akatoa sasa nishikie kwanza. Uko nasikia?
We.
Kumbe wakati ile kushikia hivi, uko nasikia?
Eh.
Alikuwa anesha kuwa na wembe iko mkononi. Uko nasikia? Wakati ile wembe ilianguka, ikabidi Mkameruni sasa kamata mkimbize ile fame.
Yule nduki.
Ewe ule mkango wa pili akamkimbiza huku. Sasa ile wakati mama huku konokota wembe, angalia hivi, fame neshengia ndani ya Mercedes wanaipeleka.
Yule mbio.
Jo pale sasa kaanza jo fujo sasa na wenye alimuingiza kwenye gari huko. Ikabidi hivi ni hivi nini nini, akakamata katoja akawasha gari yake akaondoka. Kona kuondoka nikanipiga tu simu asema mama iko hospitali. Ikabidi niende pale hospitali nini mboni mwanamke wangu nikambembeleza, alipata pressure sana. Huko nasikia kanani. Njoo hiyo nesha kufumania hiyo tu.
Ah.
Na ingine kile nalifumaniwaka Mama alikuwa anatoka, maana nilikuwa na famu yangu mwingine iko Japan.
Eh. Eh.
Tulikuwa kwenye chumba cha mapumziko hivi. Nyoshi wapi?
Eh.
Wakaambia tuko kwenye chumba, kumbe ile famu yangu mwingine mama mtoto wangu nimezane Kenya.
Eh. Eh.
Nilikuwa nakana hivi hivi tu tunaongea hivi.
Eh. Ile ya kimapenzi yani.
Hivi tunaongea. Sasa na ile mlango ilikuwa ni moja tu. Sasa mama alifika kashimama kashika mlango hivi. Ehe.
Niambie sasa.
Ongeeni sasa.
Eh.
Ilikuwa balaa.
Alilianzisha?
Akaanza kutoa tu viatu hivi nini. Akataka kulianzisha, maana kulianzisha kabisa ikabidi mimi nimkamate hivi, ile fame kakimbia ikaondoka.
Wewe inaonekana yani ulikuwa unapata wanawake ambao yani ngumi mkononi, yani wako tayari.
Mimi wanawake kweli naliwahi kupata ni ngumi mkononi, sio uongo.
Eh.
Ya.
Ni kitu gani ambacho kimeshawahi kukuumizaga kwenye mapenzi?
Mimi
Mm. Yaani ukasema yani kweli mimi Nyoshi mapenzi ndio yananitesa hivi.
unaona wanawake uongo tu. Unaona mapenzi kama uongo ikazidi itakuumiza.
Mm.
Basi ile tu.
Na ushawahi kukutana na uongo, yani uongo mtakatifu kabisa?
Ziko nyingi mafami hata tunaishi nao iko tu na uongo. Wanawake wote mpaka leo iko na uongo. Ile tuje naumizaka. Kwa nini watu wanajiua, wengine wakunywa sumu? Kwa sababu wanaumizwa nini?
Mm.
Na mapenzi.
Mm.
Mapenzi kama mjue nani kwenye mahusiano yanaumizaka sana ni mapenzi. Kama gisi wewe unaweza kukuumiza, naona niumiza mimi.
Mm. Yeah.
Basi hiyo.
Na wewe kama wewe umeshawahi kufumaniwa, wewe hujawahi kufumaniaga?
Nani?
Wewe Ama hujawahi kuwekeaga hiyo interest ya kusema kwamba mimi nikimbizane na fame saa hizi?
Hapana, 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 hapana. Mimi unaona, mimi desturi yangu, kwa mimi ni mwanamuziki, mimi ni star, siwezi enda nafuata mwanamke nyuma, naambia sema mwanamke kuna bwana fulani, na mimi niende nyuma ikakuwa najizaraulisha jina yangu kwanza.
Mm. Mm.
Uko nasikia mimi tadili na wewe nyumbani, lakini wazee kunyaweza sema mwanamke wangu kwa sehemu fulani kuna bwana fulani, kisha mimi nitoke pale niende, kwa nazaraulisha jina yangu, watu wengi watanizarau.
Yeah. Mm. Ni kweli kabisa kabisa.
Sina hiyo tabia kabisa. Maliza shughuli yako huko tititi, njoo uje sasa ufanye shughuli na mimi sasa.
Mm.
Lakini ile kwenda kufuata sasa nikafumanie, na alikuwa na ile uwezo, lakini siwezi.
Hiyo ndo imekaa vizuri mambo yako.
Mm.